Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Hako ndani ya simba, ile tundu la simba, ako hapa, tuko na yeye. In Jesus ametoka ndani ya tundu la na umĩte irima-inĩ rĩa mĩrũthi, rĩu twĩ nake tondũ wa kũhotana mbara. Tuweke mikono pamoja katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Karibu, karibu. Wacha nimuombee. Baba, katika jina la Yesu, mtumishi wako Bwana akiendelea kuleta neno lako Bwana, natangaza baraka zako na kibali chako Bwana. Usemi wake Mungu wa majeshi, tia maneno ndani ya ulimi wake Bwana kwa ujasiri, ili utuzungumzie kupitia yeye. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Yesu ni mwema. Mshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo, maana ameifanya kwa ajili ya utukufu wake, nasi tukafurahie ndani ya Yesu, tukaone utukufu wake, neema yake na rehema yake. Pia namshukuru our mom and our dad. Nawashukuru sana wachungaji wetu kwa ajili ya nafasi hii ambayo wamenipatia siku ya leo ili nikaweza kuleta neno la siku ya leo, na najua niko na neema ya Mungu, maana baba yangu wa kiroho ameniombea na Yesu ni mwema. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Nataka tu kutanguliza na kuuliza swali la kawaida tu. Niulize kama kuna mtu anaweza akakumbuka. Kuna siku tumekuwa na wachungaji watatu, wiki tatu zimepita. Tumekuwa na Dennis ametunenea, tumekuwa na Brother Kuria, na pia tuko na pastor alitunenea Sunday. Nani anaweza niambia bila kuangalia mahali popote? Funga kitabu kwanza. Tufunge kitabu kwanza. Tufunge vitabu na pia tufunge simu. Tusiangalie, tukiangalia tunaibia, na hapa niko na zawadi ya mtu atajua. Lakini wale ambao hawajaruhusiwa kujibu, sisi tuko kwa madhabahu, hatujaruhusiwa kujibu, sisi ni excluded. Na pia baba wa Ilimo hatajibu, na pia mama Susan hatajibu. Mama Susan akijua mtasema nilimwambia. Bwana asifiwe. Sasa Dennis hatajibu maana ni pati ya madhabahu hapa, na niko na mkate hapa. No, nani anaweza tuambia hizo Sunday tatu? Na usiangalie mahali, ukidanganya ni vibaya sana. Hizo Sunday tatu, topic za hizo Sunday tatu zimepita. Kama unazikumbuka bila kuangalia, inua mkono wako. Hapa niko na mkate yako. Inua mkono wako kama unakumbuka. Dennis alinena kuhusu nini Sunday ilipita? Pia baba wa Ilimo, pia pastor Sunday. Nani anakumbuka mbili? Topic ilikuwa kuhusu nini? Na nimeona nyinyi ni waaminifu, hakuna mtu anaangalia. Bwana awabariki sana. Haya, nani aliandika kwa kitabu aangalie? Kama uli take notes, nimekupatia ruhusa. Inua mkono wako juu, nitakupatia ruhusa uangalie. Kama uli take notes, hii mia sasa nirudi nayo kweli. Na ndio nilikuwa nataka mtu aende akikula mandazi pale au anunue mkate. Hakuna mtu hata aliandika. Bwana awabariki sana. Haleluya. Pesa yangu mmeikataa. Pesa yangu mmeikataa kwa maana hatukuandika, hatukusoma, Hatukuenda kwa YouTube yetu, hata kama haukuwa kanisani, hatukuenda kwa YouTube yetu au kwa Facebook, hiyo mahubiri iko hapo pia. Na tuko na ndugu zetu hapa wanachukua video, wanatuwekea hapa, na wabarikiwe sana. Si tuwapigie makofi hawa. Tuko na YouTube yetu at Pastor Dominic Nganga. Kama unatuangalia ubarikiwe sana na Bwana akutende mema. Dennis alituhubiria kuhusu principles that govern the kingdom of God 3 Sundays ago. Principles that govern the kingdom of God. Brother Kuria naye akatunenea kuhusu importance of being in church and fellowship. Na pia Sunday ambayo imepita tumehubiriwa kuhusu, ilikuwa kuhusu vile tujiweke nguvu na tuwe na imani ndani ya Bwana na mchungaji wetu. Haleluya. Bwana wabariki. Neno la Mungu linasema, hiyo nimetanguliza na hiyo. Nyinyi kwa sababu mnafanya kazi nzuri, shikeni hii. Karoma shika hii. Sitarudi nayo maana nyinyi mna mkunywe kila mtu soda. Soda imepita 50 kweli. Ama maji. Bwana wabariki sana. Mnafanya kazi nzuri. Nisirudi nayo na ilikuwa iende na mtu hapa. Bwana wabariki sana. Sasa ningependa tukasoma neno la Mungu katika kitabu cha Danieli. I am Daniel and ninaomba Mungu niwe kama huyo Danieli ambaye pastor amemnena, nikawa na imani kama hiyo, na nitamshukuru Bwana sana sana sana. Tutasoma katika kitabu cha Danieli kutanguliza ujumbe wangu siku ya leo. Kitabu cha Danieli, nitasoma Danieli 11:33. Danieli 11, Daniel 11:32. Neno la Mungu linasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Na hao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini nataka tuangalie hapo B inasema, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu ambao wanamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. B inasema ya Daniel 11:32, watu ambao wanamjua Mungu wao ndio ambao watakuwa hodari. Ndio nimetanguliza kuuliza kama kuna mtu anakumbuka vile tumekuwa tukifunzwa hapa, maana kumjua Mungu kunatokana na neno hili la Mungu. Hatuwezi tukamjua Mungu bila neno la Mungu au kupitia njia nyingine yoyote. Kama tutamjua Mungu kweli na tuwe hodari kama hivi neno la Mungu nimesema katika Danieli 11:32, kama tutamjua Mungu kiasi hii na kutenda mambo makubwa, inabidi sisi tumjue Mungu kupitia neno lake. Hatuwezi tukamjua Mungu kupitia jambo lingine lolote, maana neno la Mungu linasema hata kama tukinenewa kwa unabii, hata kama tukiota ndoto, hata kama tukiletewa ujumbe mwingine yoyote na mtu yeyote, tunafaa kuja katika neno, tutazame neno kama linalingana kulingana na huo unabii, kulingana na huo ujumbe, tunaangalia katika neno. Kwa hivyo hatuwezi tukaenda kando ya neno. Kama sisi tutakuwa hodari, itabidi sisi tujue neno la Mungu. Kwa hivyo ninaomba kila mmoja kuanzia siku ya leo, tukisoma neno la Mungu tuwe na notebook ya kuandika, na pia tukitoka hapa tunazidi kulitafakari na kulisoma na kuangalia tulifunzwa namna gani katika jina la Yesu. Neno ambalo tunataka tuangazie siku ya leo, ningependa tuangalie 7 levels of relating with God. 7 levels of relating with God. Au hatua 7 vile watu huwa wanarelate na Mungu. Vile watu huwa wanahusiana na Mungu. Maana sisi zote hatuhusiani na Mungu kwa njia inafanana sisi wote. Kila mtu kuna venye anahusiana na Mungu wake. Kila mtu kuna venye anahusiana na Mungu. Hata sisi kwa sisi kuna venye tunahusiana sisi na mtu mwingine. Hatuhusiani sisi wote kwa njia moja. Kila mtu kuna venye anahusiana na huyo ndugu mwingine, na inategemea. Ukiona watu venye huwa wana behave, ni venye tu wanahusiana na Mungu. Ukiona mtu anaomba sana, ni venye tu anahusiana na Mungu. Ukiona mtu anajitolea sana, ni venye tu anahusiana na Mungu. Ukiona mtu anafanya mambo ya Mungu kwa bidii, inategemea anahusiana na Mungu kwa njia gani. Pia ukiona mtu amelegea katika kazi ya Mungu, inahusiana yeye na ushirika wake na Mungu uko namna gani. Ndio maana nataka tuangalie hizi 7 different people. Niwaite watu, maana nitatanguliza na watu ambao hata hawako katika nyumba ya Mungu. Vile watu huwa wanahusiana na Mungu, na hii yote inategemea wanamjua Mungu namna gani. Nitaanza na hatua ya kwanza. Inasema na au nimeipatia kichwa kama the fool's level, kiwango cha wapumbavu. Kiwango cha wapumbavu, na nitasoma katika neno la Mungu. Kiwango cha wapumbavu, neno la Mungu katika Zaburi 14:1, Psalms 14:1 inasema ya kwamba mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kufanya chukizo, hakuna atendaye mema. Na pia Psalms 53:1 inasema tu maneno hayo hayo ya kwamba mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. The first level ya watu ambao wanahusiana na Mungu, na wanaitwa wapumbavu. Na neno la Mungu linasema ya kwamba watu ambao hawamjui Mungu au wanasema hakuna Mungu, hao ni wapumbavu. Na ni neno la Mungu limewaita wapumbavu, sio mimi. Ni neno la Mungu limesema watu ambao wanasema hakuna Mungu, hao ni wapumbavu. Kwa maana wanasema hakuna Mungu na walizaliwa juzi. Wamekuta kama dunia iko na watu wamekuja wakipita, lakini walipofika hapa wakaanza kusema hakuna Mungu. Na hata ukiwauliza wewe ulitoka wapi, hataweza kuelezea alikuja namna gani. Lakini yeye anasema hakuna Mungu. Wanaitwa atheist. Atheist huwa anasema hakuna Mungu. Hawezi kukaribia mahali kama hapa, maana hata hawezi kuelewa kwa nini au tunafanya nini mahali hapa, maana yeye anaamini hakuna Mungu. Kwa hivyo sisi zote hatuko katika hiyo kiwango ya wapumbavu, maana sisi tumekuja katika nyumba ya Bwana, tunaamini Mungu yuko. Haleluya. Tunaamini ya kwamba yeye ni Mungu na yeye yuko na yeye hutupatia uhai na afya na uzima na wokovu na mambo mengine. Lakini huyu mpumbavu anaamini yeye hakuna Mungu. Na katika Luka 12:20 tunaona mzee mmoja hapo ambaye alipanda mazao yake kama hivi sasa hivi tunapanda. Alipozaa na akawa na mavuno mingi sana, ikazaa sana. Katika Luka 12:20 na 21, Luke 12:20 and 21 inasema ya kwamba huyu mpumbavu mavuno yake ilizaa sana, na akajiambia moyoni mwake, sasa keti ule unywe na ufurahie. Na neno la Mungu linasema katika hapo Luka 12:20, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Ati ya kwamba mtu ambaye anamsahau Mungu anajiwekea nafsi yake akiba na hajitajirishi kwa kumjua Mungu, hajitajirishi kwa kumtafuta Mungu. Huyu mtu Mungu alisema huyu ni mpumbavu. Mwathani agocwo. Maana roho yake inaweza takikana tu wakati wote, na hata ile mali alikuwa anataka aiache. Sasa neno la Mungu linasema hapa ya kwamba huyu mtu ni mpumbavu, mtu ambaye hajitajirishi kwa kumjua Mungu, kwa ufalme wa Mungu, huyu ni mpumbavu katika jina la Yesu. Lakini sisi tumekuja hapa tu, Mungu atutajirishe. Haleluya. Kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai. Mwanzo wa hekima ni kumwogopa Mungu katika jina la Yesu. Sisi hatuko katika hiyo level ya fools. Tuko katika level ingine ya juu katika jina la Yesu. Level ingine hiyo ya pili nimeipatia jina rebellion level. Rebellion level, watu ambao wanahusiana na Mungu kwa njia ingine tofauti, lakini bado hawajamkaribia Mungu. Inaitwa rebellion level. Na tutasoma katika kitabu cha Yakobo 2:19.
James 2:19, ndio tutaona hawa wanaitwa rebellion level. Kwa nini wanaitwa hiyo? Kwa nini wako katika hiyo level ya uasi, kiwango cha uasi au level hiyo ya uasi ya rebellion? James 2:19, neno la Mungu linasema, Yakobo 2:19, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja. Neno la Mungu linasema watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka, lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Neno la Mungu linasema ya kwamba kama mtu anaamini kwamba kuna Mungu, hajaenda sana, bado yuko chini. Maana neno la Mungu linasema hata mashetani huwa yanaamini ya kwamba Mungu yuko, hata yanatetemeka, kwa maana yanajua Mungu yuko na inaamini Mungu kuwa yuko. Kwa hivyo kama sisi tukiamini tu, neno la Mungu linasema imani yetu inafaa tuifuatilishie kwa matendo katika jina la Yesu, sio kuamini peke yake. Wale watu ambao wako katika hii level ndio wanaamini ya kwamba Mungu yuko, but they do not surrender to him. Hawajakuja kwake wajipatiane kwake. Hata ukienda huko nje utakuta watu wengi wanajua neno la Mungu sana, hata wanasema kuna Mungu na wanajua yuko, but they do not surrender. Maana wako katika hiyo level ya uasi, wamemuasi Mungu. Hata kama wanajua ya kwamba Mungu yuko, hawajaamua ya kwamba sasa tutamfuata huyu Mungu, tutataka kujua huyu Mungu anataka tukae tuishi namna gani. Wako katika hiyo level inaitwa rebellion level. Na hiyo ni level ni hatari sana, maana neno la Mungu limetuambia ni level hata ya mashetani. Mashetani wanakuwa katika hiyo level, maana hata hao wanajua kuna Mungu, wanaamini hivyo na wanatetemeka. Lakini kwa maana wao ni waasi, hawawezi wakanyenyekea kwa Mungu. Wanazidi kutenda mambo ambayo yanamchukiza Mungu, mambo ambayo Mungu hayapendi ndio wanafanya, maana wako katika uasi na wanatafuta pia wanadamu wengine waasi pamoja nao ili wakae katika hiyo level ya uasi. Lakini sisi zote tulio hapa, ninaamini ya kwamba sisi zote tunampenda Mungu. Tumekuja hapa ili Mungu atubadilishe. We have come here to surrender to God, tufanane na yeye na tuishi kama anavyopenda. Haleluya. Hiyo level ingine ya tatu nimeita bread level, level ya mkate. Hii level ya mkate tutasoma katika Yohana 6. Kiwango hiki cha mkate ni watu ambao wanahusiana na Mungu, lakini it is a bread level. Tutasoma katika Yohana 6:26 na 27. Na neno la Mungu linasema, Yesu akawajibu akasema, amin amin nawaambieni, nyinyi mnanitafuta sio kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Hapo ambapo tumesoma tunaona Yesu, kuna watu walikuwa wanamfuata, lakini nia yao, Yesu akawaambia, nyinyi hamnifuati maana mnaona matendo ya Mungu, mnataka kusikia neno la Mungu na kuona matendo yake, lakini mnamnifuata maana kuna kitu mlikula. Mlikula mikate mkashiba. Mnakumbuka tu ile mikate mlikula jana ndio imefanya mnanifuata. Hamkunifuata kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sasa Yesu akawaambia, msijitabishe na kufanyia kazi mambo ambayo inaharibika, maana mkate unaharibika, maana mkate ni wa hapa tu, lakini kifanyieni kazi kitu kisichoharibika ambacho nimekuja kuwapatia ninyi. That is the bread level, ambayo hata kama watu wanakuja kwa Mungu, hawajakuja na nia ya kumtafuta Mungu na kumjua Mungu na kusikia Yesu anataka mimi niishi namna gani. Hawajakuja kubadilishwa na Yesu wafanane na yeye, bali wamekuja maana mimi kuna kitu ninataka kwa Mungu, kuna kitu nataka Mungu anipatie. Na hawa watu wakipata hicho kitu sana sana huwa wanaondoka. Maana tuliona hawa watu hata kama walimfuata Yesu, baadaye walikuwa wanamuacha, wanaondoka, wanamuacha.
Au hata wakati wa kusalitiwa ilipokuja, watu wote walisema sasa huyu mtu. Wakati huo walikuwa wameshiba, nadhani hawakuhitaji huu mkate. Huu mkate ambao Yesu alikuwa anasema anawapatia mikate hii physical. Wakati huu walikuwa Yesu anabeba msalaba wake, walikuwa wameshiba tayari, hawakukumbuka. Walikuwa wanasema msurubishe, msurubishe. Maana wakati mtu ameshiba mkate huu ambao ni wa huku duniani, huwa anasahau kama alikuwa ana njaa. Kwa hivyo anaweza fanya jambo lolote. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. The bread level ni ya watu ambao wanakuja kwa Mungu. Wakikuja kwa Mungu, wanakuja tu kama kawaida, wanakuja tu kama ni dini. Hawajakuja wabadilishwe, hawajakuja wafanane na Yesu, hawajakuja wajue Yesu anataka tuishi namna gani, tukae namna gani, tutembee namna gani, lakini wamekuja ili kuna kitu wanataka. Maybe wanataka uponyaji. Maybe mtu halali kwa ajili ya ndoto mbaya, sasa anataka aombewe. Bwana asifiwe. Mambo kama hiyo, tunataka kitu kutoka kwa Mungu. Wapendwa, Yesu alisema, au hata saizi anasema, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Bwana abariki sana. Tutoke hiyo katika bread level katika jina la Yesu. Kama mimi nilikuwa katika bread level, nitoke hapo katika jina la Yesu. Bwana anivute karibu na yeye katika jina la Yesu. Ningependa kusema kuhusu level ingine inaitwa encounter level. Hao watu ambao wako katika hii bread level, si kusema mtu anasaliaga pale. Mungu anaweza akakuvuta karibu, anaweza akakuvuta karibu umkaribie. Hata wao wako katika rebellion bado, hata wao ambao ni fools, God can draw you near to him. Mungu anaweza akakuvuta katika hii level inaitwa encounter level. Hii ni level ya kutokewa na Mungu. Na hata sisi zote tulitokewa na Mungu siku moja, na tukawa na shauku ya kumkaribia na kumjua. Na ndio tumekuja katika hii nyumba ya Bwana siku ya leo katika jina la Yesu. Now hii encounter level au kiwango hiki cha ufunuo, tutasoma katika, wacha tusome kwanza. Tutasoma katika the book of John, Yohana 4:28 na 29. Kiwango cha ufunuo, mahali Bwana huwa anajitokeza. Neno la Mungu linasema, basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, Njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Tunaona hapa ambapo tumesoma katika John 4:28 and 29, neno la Mungu linasema kuna mwanamke Msamaria. Wengi tunajua hadithi hii na sio hadithi, ni jambo lilifanyika. Yesu alikutana na mwanamke huyu Msamaria. Alipokutana na yeye, alipokutana na mwanamke Msamaria akamuomba maji. Naye Yesu huyu akakataa kumpatia, anamuuliza, unaniitisha, unaniomba maji na sisi hatuhusiani. Lakini Yesu alikuwa anataka kumvuta karibu na yeye. Ndio Yesu akamwambia maneno ambayo yalikuwa yamefanyika katika maisha ya mwanamke huyu. Akamwambia, wewe umekuwa na wanaume wengi, lakini hao wote hata sio wanaume wako. Sasa huyu mwanamke akashangaa sana. Ndio akarudi nyumbani mahali alikuwa ametoka, akaita watu wengi waje kwa Yesu, akawaambia, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Yesu alifanya hivi ili avute huyu mwanamke karibu na yeye. Ndiyo maana alimfunulia mambo ambayo imeshawahi fanyika katika maisha yake. Ili akifanya hivyo, sasa huyu atakuwa attentive. Mungu huwa anafanya hivyo wakati mwingine. Yesu aliletewa mtu alikuwa anaitwa Nathanieli. Nathanieli katika hiyo Yohana tu 1:47, John 1:47 inasema, Yohana 1:47 mpaka 50 hapo inasema, basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita Ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona. Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Katika hiki kiwango cha encounter level ni wakati Mungu anataka kutuvuta karibu. Na Mungu akitaka kutuvuta karibu, anatupatia jambo ambalo tutaona jambo hili hata si kawaida. Lakini hiyo mambo yote Mungu anafanya kwa ajili anataka atuvute karibu. Na ninaamini sisi wote tumeshakuwa katika hiyo hali. Huwa Mungu anakuja anakutokea, hata maybe ni kwa maono au kwa ndoto au kwa njia nyingine yoyote. Anakuonyesha hata mambo makubwa. Mungu anataka ili uwe na njaa yake, uwe na shauku, uwe na kiu na yeye. Uache kukaa mahali pamoja, uone kuna mambo ingine iko mbele. This is the encounter level. Ni ya kufanya sisi tukaweza kumkaribia Mungu. Ndio Mungu anatutokea katika jina la Yesu. Ndio Mungu anajitokeza kwetu kwa njia sio kawaida. Ndio ilifanya Mungu akamtokea Musa. Musa akaona pale kuna ile tunasema ni a burning bush ambayo ilikuwa inachomeka mahali. Akaona wacha nikaribia nione vizuri. Mungu akaweza kumnenea. Hata Mungu huwa anakuja wakati mwingine kwetu sisi ili tukaweza kumkaribia zaidi, na anatuletea our burning bush kwa njia ambayo yeye ameipenda kwa kila mmoja katika jina la Yesu. So there is a level of encountering God. Na hii level ni nzuri sana. Maana Mungu akikutokea hivi, mtu huwa anakuwa na shauku ya kumtafuta Mungu na kumjua Mungu na kumpenda Mungu. Lakini pia hii level mtu anaweza stagnate pale. Unaweza kaa mahali hapo pamoja, maana Mungu alikutokea, lakini hakuwa amekutokea usalie hapo. Alikuwa anakutokea ili ukaweza kumkaribia katika jina la Yesu. Hata Mungu anaweza kukutokea halafu ubakie tu pale unagojea encounters, more and more encounters. And maybe that is not the will of God. Mungu alipokutana na Musa akamtokea, si alimtuma akamwambia sasa ondoka. Sasa enda mahali ninakutuma ukawaokoe wana wangu. Ilikuwa tu ya kumvuta karibu. Kwa hivyo tusisalie mahali pa encounters. Na pia watu hapa mahali pa encounters ndio unaona watu wanaanza kuwa hata wanaweza badilisha tabia. Na pia unaweza kosa kufika mahali ulikuwa unaenenda kama umekutana na hizi encounters zimekuchukua sana ukasahau mimi ninahitaji kujengeka. Unajua unaweza fika hapo kwa encounters uone ni kama umeanza kuona mambo fulani kwa vile wewe umekuwa sana. Alafu sasa uache kutafuta kukua, uache kumtafuta Mungu, au hata uwadharau watu wale wengine. Inatendekaga hivyo kwa watu. Bwana asifiwe. Si dini nyingi zilianza kwa sababu kuna watu walikutana na Mungu katika encounters na wakaenda kufungua dini zingine, lakini maybe hata haikuwa mpango ya Mungu wafungue hizo dini, lakini walikutana na Mungu kwa njia isiyo kawaida. Lakini sasa wakaona sasa Mungu amenitokea kwa njia kubwa, wacha mimi sasa niende maybe nikaanzishe dini na mambo kama hiyo. Lakini hapa mahali una encounter Mungu, anakutokea ili akuonyeshe mambo iliyo mbele yako, ili ukaendelee kumtafuta na kumtafuta na kumtafuta zaidi, ili uendelee kukua, ili akuvute karibu na yeye katika jina la Yesu. It is an invitation for surrender. Ya kwamba Mungu anakutokea sasa, unainua mikono yako unasema, mimi nimejitoa kwako sasa Mungu, do with me according to your will. Kama Mariamu venye alitokewa na Mungu na malaika wa Mungu, na akasema na itendeke kwangu kama ambavyo ni makusudi yako Bwana, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukitokewa na mambo ingine, either katika ndoto, maono na mambo kama hiyo, tusiwe na haraka ya kufanya mambo ingine, tumuulize Mungu vizuri. Kwa maana tunaweza kwama mahali pale tunangojea two encounters, au tunaweza badilisha hata tabia katika jina la Yesu. Mwathani agocwo. Ndio watu walikuwa ukiangalia dini nyingi, watu wamejitafutia mambo na wengine mambo na wengine mambo. Lakini ukitafuta Yesu katika hiyo mambo, Yesu hawezi fanya hiyo mambo wanafanyaga. Walifika mahali pa encounters, wakaona kama wao ni hodari kuliko watu wengine, wakadharau hata watu wengine au wakadharau hata wachungaji wao, maana Mungu aliwatokea. Mungu anaweza tutokea wapendwa, hata tunaweza kukutana na malaika, lakini sio kusema sasa tubadilishe tabia, tujiangalie tabia zetu zitakuwa tu kama za Yesu. Kama tabia zetu tunaanza kuona sasa si kama za Yesu, sasa tujue sasa tumeanza kupotea njia, tumeanza kuenda tukipoteaga njia, maana tulikutana na encounters katika jina la Yesu. Mahali pa encounters ni level ambayo ni ya kutuvuta karibu na Mungu, tumjue Mungu zaidi katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Bwana asifiwe. But I pray God give you encounters katika jina la Yesu. Si Mungu awatokee katika jina la Yesu. Bwana akutokee katika jina la Yesu. Akikutokea utajua Mungu yuko katika jina la Yesu, na utaanza kumpenda zaidi na kujitahidi zaidi kufanya kazi yake katika jina la Yesu. Wacha ninene kuhusu hiyo level ingine, the fifth level. Nimeita walking with God. Mungu anakupatia hii encounter ili akuleta katika hii level ingine ambayo ni ya kutembea na yeye. The level of walking with God. Nasoma katika Mwanzo 17. Mwanzo 17. Mwanzo 17, nasoma hapo basi ya kwanza. The level of walking with God or the level of learning. The level of learning. Mwanzo 17:1. Neno la Mungu linasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Hapo tu, imefika tu hapo. Fikishe hapo kwanza. Verse 1 inasema Abrahamu alitokewa na Mungu na Mungu akamwambia alipokuwa na miaka 99, Mungu akamwambia mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Hii level ya kutembea na Mungu ni level ambayo Mungu huwa anaanza kutufunza ili tufanane naye na kutubadilisha sisi. Na wengi tuko katika hiyo level, najua katika jina la Yesu. Mungu anaanza kutufunza mambo yanahusu ufalme wake. Anatutoa katika njia ambayo ilikuwa njia yetu. Anatuambia sasa ondoka, toka katika hii njia, ingia katika hii njia ingine. Anaanza kutufunza. This is the learning level ambayo Mungu anaanza kutufunza mambo mapya. Anaanza kutuelekeza katika destiny zetu. Anaanza kutufunza sisi tuwe kama Yesu. It is a level of learning. It is the level of surrender to God. Na kusema mimi sasa si mimi, lakini ni wewe. Wewe unielekeze. Mimi nisijielekeze, wewe unielekeze. Sasa tunaanza sasa kutembea na Mungu. Na tunaona Abrahamu alitokewa na Mungu akiwa na miaka 99. Mungu akamwambia enenda mbele zangu na uwe mkamilifu. Hii ni level ya kukamilika na kufanana na Mungu, maana Mungu ako na makusudi na maisha yetu. Kwa hivyo ndio nilikuwa nasema tu, hatutakaa pale katika encounter level tulitokewa na Mungu. Sasa tunaanza kutafuta kukamilika mbele za huyu Mungu, kusafika mbele za huyu Mungu, kufanana na huyu Mungu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Si Mungu aendelee kutufunza na kutuelekeza tufanane na wewe na kutubadilisha pia kwa neno lake katika jina la Yesu. Let us walk with God. Tukianza kutembea na Mungu, hakuna kitu mzuri kama kutembea na Mungu. Na hakuna kitu kizuri kama unapoanza kutembea na Mungu. Utakatifu ambao uko nao sasa hivi katika nyumba ya Bwana hapa, ukianza kutembea na Mungu utaanza kumaintain. Utaweza kumaintain huo utakatifu hata ukiwa kwako. Utaweza kumaintain hata ukiwa katika biashara yako, hata ukiwa katika mahali pengine popote, utaweza kumaintain hiyo utakatifu, maana umeanza kutembea na Mungu. Maana umeanza kufocus na kwa Mungu. Hapa ni mahali ambapo sasa focus yetu inatoka katika mambo tulikuwa tuna focus. Sasa tunaanza kufocus na kumjua Mungu, na kumpenda Mungu, na kumkaribia Mungu, na kutaka Mungu anataka tukae namna gani katika jina la Yesu. This is the learning level ambayo Yesu aliwachukua wanafunzi wake akawaambia, njoo. Aliwakuta katika mtu kazi yake, njoo nitakufanya wewe uwe mvuvi wa watu.
Lakini hata kama aliwaita, aliwapeleka katika darasa ya kusoma. Ndiyo maana mchana alikuwa anahubiri na ananena kwa mafumbo, lakini wakikutana mahali pamoja na wanafunzi wake wamekaa hivi tumekaa, anaanza sasa kuwafunulia hiyo mafumbo na kuwaambia, nyinyi ndio ambao mnafaa kujua siri za ufalme wa mbinguni. Hapa ni mahali pa kujua siri za Mungu katika jina la Yesu na kusoma kumhusu Mungu katika jina la Yesu. Bwana abariki sana na watende mema. Tuzidi kusoma katika jina la Yesu na tukubali pia kuacha njia ambayo tulikuwa tunaifuata, tutazame njia ya Mungu. Mungu angependa tufanye nini? Tuna level ingine hapo juu, nayo ninaita covenant level. Tutasoma tu mahali tumesoma. Covenant level ni mahali ambapo sasa ni mahali Mungu anafanya agano na sisi, maana tumepita hizo hatua zingine zozote, tumefika sasa mahali pa agano, ili tuwe na maagano na Mungu. Na nitasoma katika Mwanzo 17:2. Hapa tu tulikuwa tunasoma, tutasoma tu verse 2. Genesis 17:2 inasema, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Mungu akamwambia Abrahamu, hii inatokana na ile aliambiwa hapo mbeleni ya kwamba utembee mbele zangu na uwe mkamilifu. Sasa Mungu akamwambia ukitoka katika hiyo level ya kwamba umetembea mbele zangu na umekuwa mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe. Nafika sasa mahali pa maagano ya kwamba nitapelekana na wewe, nitaenenda na wewe, utaenenda na hautaaibika katika jina la Yesu. Utanitafuta na utaniona katika jina la Yesu. Wale ambao watakulaani nitakulaani, nitawalaani hao. Wale ambao watakubariki nitawabariki. This is the covenant level ambayo sasa tumetoka huko kwingine kokote, tumefika mahali ambapo sasa Mungu amefanya agano na sisi ya kwamba sasa ataenenda pamoja na sisi, atatutajirisha. Mungu akamwambia Abrahamu, I will bless you, nami nitakuzidisha sana, and I will surely bless you. Tukifika mahali hapa pa maagano na Mungu, maisha yetu huwa sasa imebadilika, maana tuko na backing ya Mungu. Kuna maagano inafanya kazi katika maisha yetu. Hatuko sisi peke yetu, lakini we have the backing of God. Mungu yuko pamoja nasi. Kama tumeweza kutembea na Mungu, kama ni yeye ametufunza, kama ni yeye ametuelekeza, now he comes and confirms his covenant in our lives. Hatunaona kama wanafunzi wake, Yesu aliwafunza, akawafunza miaka hiyo, aliwafunza miaka 3. Alipokuwa anawaacha akaambia, nitawaletea nyinyi msaidizi, na pia sitawaacha, nitakuwa nanyi wakati wote. And Jesus confirmed his word. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jesus confirmed his word, hakuwaacha katika jina la Yesu. Nao hawa walimfuata Yesu katika jina la Yesu na kusoma kutoka kwake na kujifunza katika jina la Yesu. Sasa tuko na level ya mwisho. Baada ya maagano, tuko na level nyingine tutaipata katika Yohana 15. Tasoma Yohana 15:15. John 15:15. Yesu akaambia wanafunzi wake katika Yohana 15:15, hii level naita friendship level or intimacy level. Intimacy level. It is the highest level ya kuwa na Mungu katika jina la Yesu. Baada ya kazi yote ya Yesu kufunza wanafunzi wake, kuwa nao, kuelekeza, walifika mahali sasa hapa akawaambia katika John 15:15, siwaiti tena nyinyi siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Yesu alipokuwa karibu kuwaacha wanafunzi wake, sasa akawaambia, sasa siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Hii ni level ambayo sasa ni ya kuwa na urafiki wa Mungu. Level ambayo Yesu alisema kama mtu akisikia maneno yangu na akikaa ndani yangu, mimi na Mungu Baba tutakuja kwake, and we shall make a home together with him.
Tutafanya boma yetu pamoja na yeye. Hii ni level ambayo Mungu anakaa na sisi na haondoki katika jina la Yesu. Tumekubalika kwa Mungu tayari katika jina la Yesu. Tukiweza kutembea na Mungu na kumjua na kufunzwa na yeye na kuelekezwa na yeye katika jina la Yesu, na tumeingia katika maagano na yeye. Sasa tunafika hii level ya friendship na Mungu, ya kwamba Mungu anaweza toa ushuhuda kama vile alitoa ushuhuda kwa ajili ya Job na kusema huyu ninamjua, huyu ninamfahamu. May we reach this level katika jina la Yesu. May we reach this level, tufike hii level katika jina la Yesu. Mungu atuelekeze, atutajirishe katika maisha yetu ya kiroho katika jina la Yesu, ili tujuane na yeye katika jina la Yesu. Maana tukifika hii level, wapendwa, maisha yetu itabadilika. Tutasema kama Paulo siku hii ya leo ya kwamba hatuoni kama tumeshafika tayari, lakini jambo tunafanya, tunajitahidi na kujitahidi na kujitahidi ili tufike mahali Mungu amependa sisi tufike katika jina la Yesu. Tunaweza sema maneno haya kama Paulo siku ya leo ya kwamba sisi hatujakamilika Mungu, lakini wewe unaweza ukatuvuta karibu na wewe, unaweza ukatuvuta tukukaribie, unaweza tufunza mausia yako, mapenzi yako katika jina la Yesu. Bwana atuvute karibu na yeye katika jina la Yesu. Bwana atuvute tumjue zaidi katika jina la Yesu. Bwana atutendee mema, azidi kutumulikia na nuru yake katika jina la Yesu. Kuna level ingine mpendwa katika jina la Yesu. Kama ulikuwa katika hiyo level tumesema ya rebellion level, ambayo ni ya uasi, hata uko katika nyumba ya Mungu lakini unaasi, Mungu atutoe katika hiyo level katika jina la Yesu. May you encounter God. Ukutane na Mungu ili akakubadilishie maisha katika jina la Yesu. Umuone zaidi, umjue zaidi, umfahamu zaidi katika jina la Yesu. Kama ulikuwa unaangalia tu mikate mikate, Yesu anasema kuna chakula ingine ambayo mimi ninapatiana, ambayo nilikuja nipatiane, nayo ndiyo inaleta uhai. May the life of Jesus, in the name of Jesus, come into our lives in the mighty name of Jesus. Yesu atupatie huyo mkate, mkate ambao unaleta uzima katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa katika level ya chini, tubadilishe katika jina la Yesu. Another day, I believe tutaangalia how we can reach this intimacy level katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Najua Mungu atatuleta mahali pale katika jina la Yesu siku ingine katika jina la Yesu. Kuna mambo ningependa tuombe Mungu siku ya leo ninapomalizia. Ningependa tumwambie Mungu, Lord, give me a supernatural encounter. Maana tumeona hii supernatural encounter, Mungu akikutana na wewe katika njia isiyo ya kawaida, hakika mpendwa, maisha yako itabadilika tu. Haitasalia vile, hata kazi ya Mungu hautauchukulia hivi juu juu. May God give you encounter. Sasa ningependa tumwambie Mungu, Lord, give me a supernatural encounter. Come into my life katika jina la Yesu. Bwana unipatie nikutane na wewe kwa njia isiyo ya kawaida. Jambo ingine ningependa tumuombe Mungu, Lord, may you walk with me. Bwana tembea na mimi. Maana Mungu akitembea na sisi tukiwa mbele yake, anatutazama kwa jicho lake. Tukiwa katika njia zake hatutapotea katika jina la Yesu. Pia ningependa tumuombe Mungu, tumwambie, may you confirm your covenant in my life. Nifike mahali ambapo Mungu sasa ana confirm his covenant, ya kwamba Mungu amekuja ili ajionyeshe kwa ajili ya maisha yangu, ili ajionyeshe kwa ajili ya maisha yako. Na pia tumwambie Mungu, help me to abide in your love, na ili niwe rafiki yako, na ili nyumiranie ngoro nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndeithia nginya handũ ha kumĩrania ngoro nawe, nifike mahali ambapo mimi na wewe hakuna kizuizi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Si tunaweza omba Mungu tumwambie hiyo maneno katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Tumwambie atuinue zaidi, atusaidie. Hatujakamilika sisi, tujiachilie mikononi mwake. Mahali hatukuwa tunaweza kuwa na shauku zaidi, tuwe na shauku ya kumjua katika jina la Yesu. Mahali tulikuwa walegevu, atusaidie, hatutalegea tena katika jina la Yesu. Mahali tulikuwa tumepungukiwa, atujazilie katika jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yetu wapendwa.
Nataka tuombe hiyo maombi katika jina la Yesu. Tumwambie Mungu, Lord, may you give me a supernatural encounter. May you help me to walk with you. May you confirm your covenant today in my life. May you help me abide in your love in the name of Jesus Christ. Twende mbele tu za Mungu, tumuombe, tumwambie atusaidie. Omba Mungu, mwambie, may you encounter my life today. May you encounter my life in the name of Jesus.